Kwa kushirikiana na jopo la madaktari bingwa watatu na wauguzi watatu kutoka nchini India katika upasuaji wa moyo uliofanyika Mei 23 mwaka huu na kuhusisha jumla ya wagonjwa nane, akiwemo mmoja aliyepandikizwa mishipa ya damu, na upasuaji mwingine utakaoendelea, kunatarajiwa kuokoa shilingi za Kitanzania milioni 180 ambazo zingetumika kuwatibia wagonjwa nje ya nchi.
Hakika mkitoka hapa wananchi wajue kwamba Jakaya Kikwete, kituo cha Jakaya Kikwete upande wa upasuaji wa moyo tunaweza na tutaendelea kufanya maajabu.
Kwa siku 2 tunatarajia kufanya karibu kuwasaidia wagonjwa karibu wagonjwa 18, na tunakisia kwamba karibu shilingi milioni 180 zinaweza kuokolewa, na zaidi pia shilingi maisha ya watu yanaweza kuokolewa.
Sababu kubwa ya kupandikiza mishipa ya damu kwenye moyo inaelezwa na wataalamu kuwa ni matokeo ya ulaji mbovu wa vyakula, hasa vya mafuta, vinavyoathiri na kuiziba mishipa hiyo. Wakati huo huo, taasisi ya moyo ya Jakaya na hospitali ya BKL kutoka nchini India zimesaini mkataba wa ushirikiano, lengo likiwa ni kutoa tiba na upasuaji wa moyo pamoja na mafunzo kwa madaktari wa ndani.
Ina maana madaktari wetu kwa pamoja na hawa wenye utaalamu wa juu zaidi tumeweza kufanya operation hizo. Kwa wakiondoka sisi tunaziendeleza kwa sababu msingi ule tayari tunao.
All those patients who are straightforward, simple cases and can be managed here will be managed here, and we'll be coming more often with the help of our colleagues.
Upasuaji mwingine unatarajiwa kufanyika Mei 25 mwaka huu kwa wagonjwa wengine wanane. Agata Kisimba, Star TV, Dar es Salaam.